Karibu tena kwenye section ya pili, mtazamaji wa Jitambue Forum. Tunaingia kwenye section ya pili ambapo nikukaribisha kwenye section ya pili na Khalila ambaye yupo kwa ajili ya kutufundisha namna ambavyo mahusiano tulionayo ama relationships tunazozianzisha zinaweza zikachangia maendeleo yetu, au sio? Karibu sana madam.
Kwa mara nyingine tena karibuni katika hiki kipindi. Mimi naitwa Khalila Sandra Mbowe au Kellz, na kwa mara nyingine tena nina furaha kweli kuja hapa mbele yenu kuzungumzia ni vitu gani unavyoweza kufanya au tunavyoweza kufanya ili kupanua au kujiongezea thamani mpaka pale tunapoweza kufikia ndoto zetu. Manake naamini kwamba mimi na wewe tukifikia ndoto zetu ndipo pale Tanzania inapofikia ndoto zake na bara letu la Afrika linapofikia ndoto zake. Basi leo tunazungumzia nini? Leo tunazungumzia mahusiano ya kimapenzi. Ndio, mahusiano ya kimapenzi. Na nimeulizwa hapa, je, ni namna gani mahusiano yanaweza yakakufanya ufikie ndoto zako? Namna ni nyingi sana, wote tunazitambua. Na pia kitu kingine ambacho labda tutaongelea leo ambacho watu huwa hawapendi kukiongelea mpaka pale issue zinapokuwa zimeshafika kwenye kikomo, ni namna gani mahusiano yanaweza kufanya usifikie ndoto zako. Na je, kama tayari uko kwenye hayo mahusiano, ni kitu gani ambacho unachoweza kufanya ili bado uhakikishe kwamba ndoto zako haziishii pale pale kwenye ule uhusiano? Sawa, tuanze wapi? Tuanze kwenye labda namna mahusiano au ni situation au scenario gani zinaweza kusaidia mahusiano yako ya kufikisha kwenye ndoto zako. Kabla sijaendelea, labda niseme mimi sio mwalimu wa mapenzi, mimi sio relationship expert, mimi sio counselor. Sana sana mimi ni mtu ambao nimepitia experience tofauti tofauti, nimezungumza na watu tofauti tofauti, nimeongea na nimewashika mkono watu tofauti tofauti. Na mimi ni mtu ambao ninaamini na nina imani kubwa sana katika ndoto za wenzangu. Nina imani kubwa katika ndoto zako. Na nimejikita kwenye kupakua na kutafuta ujuzi ambao unaweza kuniwezesha mimi ninene maneno mawili matatu ambayo labda yanaweza kukufanya wewe ufikirie tofauti na uweze kupata tiki kwenye situation ambayo uko nayo, ambayo labda unaweza ikakusaidia kuvuka kipingamizi fulani ili ufikie sehemu ambayo inaweza kukuweka kwenye mstari wa kufikia ndoto zako. Sawa? Basi tuanze. Siku hizi labda naweza kusema hata zamani. Zamani mababu, mabibi, mama zetu na baba zetu wengi walichaguliwa wenzao. Sio? Waliambiwa kwamba ulikuwa unaenda kijijini, unasema baba nataka kuoa, mama nataka kuoa, unatafutiwa mke. Kama ni mwanamke, muda wa kuolewa umefika, mme tayari umeshatafutiwa. Ulikuwa mnakifika huko nyumbani ndo mnaanza kujuana. Hapa nyuma watu walivyoanza kufanya kazi, watu wakaanza kukutana maofisini, lakini bado ile kutafutiwa mme au kutafutia mke ikawa bado ipo. Siku hizi kuna kukutana, tunakutana wenyewe kwa wenyewe vijana. Umeona, mmekutana maofisini, mmekutana mtaani, mmekutana kilabuni, au siku hizi umekutana Facebook, umekutana Instagram, umekutana Telegram. Siku hizi mpaka kwenye ma WhatsApp group watu wanaingia kutafuta watu. Shughuli pevu. Twitter, watu wanakutana mle ndani. Tunakutana Twitter. Baada ya hapo tunaongea mawili matatu, alafu tunakutana. Baada ya hapo tunazungumza mawili matatu, tunaamua I love you, nakupenda, unanipenda. Baada ya hapo, kulingana na umri ulivyoenda, tunaanza kuzungumzia ndoa. Baada ya hapo tunaambia familia, mama na baba wanafurahi, familia inakuja pamoja, vikao vinaendelea moja kwa moja, tumefunga harusi. Baada ya hapo maisha huendelea. Kitu kikubwa na ambacho hakiwezi kubadilika kuhusu maisha na kuhusu binadamu Ni kwamba mabadiliko lazima yatokee. Mimi na wewe ni watu, ni viumbe hai. Tunakuwa. Tunaweza tusiwe tunakuwa kiurefu, lakini mawazo yako, fikra yako, zako, kulingana na wewe umejizungusha na vitu gani, na kulingana na kwamba je, wewe ni mtu ambaye unafuatilia ndoto zako au la. Kama ni mtu ambaye una mawazo endelevu kuhusu maisha yako, lazima utaanza kubadilika. Mtazamo wako leo nenda, kesho itakuja, yataendelea kupanuka. Kama mwenzako hafahamu malengo yako ya maisha, kama hafahamu wewe ungependa kufikia wapi, basically ni kwamba yule mtu anafahamu picha aliyoona alipokutana na wewe. Yaani kwamba snapshot, yani kama ukichukua picha, unajua ile flash ile chap, umepata picha. Yaani yule mtu ana picha yako ya muda wakati ule, vitu unavyovipenda, kazi unayofanya, muonekano. Yaani yule mtu ana picha ile akilini mwake. Inaweza isiwe picha sana sana maumbile, kwa sababu maumbile hubadilika, lakini tabia zako na kadhalika, ana ile picha. Sasa wewe mwenzangu, kwa sababu tunazidi kukua, tunafikia ile sehemu ambapo tunaanza kupata chachu ya maendeleo. Mara nataka nikaanzishe biashara, mara nataka kwenda kwenye training, mara kuna kile kitu ambacho kinanifanya nisilale usiku, naenda nakimbia, labda mimi mtoto wa kike namwambia mwenzangu kwa furaha, yani namwambia mwenzangu, mwenzangu ananishangaa, ananiona, wewe mbona unabadilika, mbona sikuelewi, unaniambia nini? Au labda wewe ndio yule ambao unaambiwa na mwenzako, unaanza kumwangalia, huyu mbona anabadilika, imekuwaje? Mara anataka kurudi shule, mara anataka kubadilisha kazi, mara anataka kubadilisha kabisa mfumo wa career yake, imekuwaje? Mbona simuelewi tena? Pale ambapo mmoja anaanza kukua na kufanyia zoezi, kupeleka gym wigo wa mawazo yake, yani kuanza kupanua fikra. Kama mmoja anafanya na mwingine hafanyi, ndo mnashangaa kwenye mahusiano watu wanasema simuelewi tena, simtambui tena, amebadilika, hatuko pamoja, sijamsoma. Mnaanza kwenda hivi. Na pale ndo ambapo ndoto zetu zinaanza kukwama. Kwa nini zinakwama? Kwa sababu labda sio wewe, inaweza kuwa ni mwenzako. Lakini hizi ni story ambazo tunazisikia mara nyingi sana. Labda unataka kufanya 1 2 3, lakini unaanza kuogopa, hivi mwenzangu atasema nini? Mwenzangu atanielewa? Ni wangapi ambao wanapata hela kwenye biashara zao, wanaficha, hataki kumwambia mwenzake. Sitaki kuziongelea kwa sababu akijua ataanza kuniuliza maswali. Au labda biashara yako haifanyi vizuri, lakini hautaki kumwambia mwenzako kwa sababu mwenzako alifahamu kwamba wewe una mafanikio, ghafla vitu vinaharibika. Na sana sana tunavyozungumza hivi, mtu unaweza kufikiria, wewe unaongelea nini? Sisi hatuko hivyo. Mahusiano ni kuelewana, mahusiano ni kuwasiliana. Kama uwasiliana hauwezi kuwa na mahusiano endelevu. Hiyo ni kweli kabisa, sijakataa. Lakini kikubwa cha kuzingatia ni pale ambapo unataka kubadilisha kitu maishani mwako ili kufikia ndoto yako, na mwenzako amekutambua kwa namna moja. Je, unamwanzia wapi? Na je, mmejenga misingi ambayo inaweza kusupport hayo mazungumzo? Kwa sababu kweli kila kitu ni mawasiliano, lakini ni muhimu kujenga misingi ya hayo mawasiliano kutokea kuanzia mwanzo. Ugumu inakuja wapi? Ugumu unakujaga pale ambapo tunaanza mahusiano, mimi sijajitambua na wewe haujajitambua, wote hatujajitambua. Tunafahamu tu kwamba tunapendana, nimekuona, umeniona, wow, ninataka kuwa na huyu mtu, sawa. Lakini haufahamu mimi ndoto zangu zinataka kunipeleka wapi. Mimi sifahamu wewe ndoto zako zinataka kukupeleka wapi. Labda wewe una furaha na hapo ulipo, yani wewe uko satisfied, Hautaki kuzunguka, hautaki kujibabaisha na kukuza wigo wa mawazo yako. Yani wewe uko satisfied, uko fine, lakini mimi siko satisfied. Kila siku nina mchecheto wa kubadilisha maisha yangu. Kila kitu nataka kuwa, kila siku nataka kuwa better. Kila siku nataka kuwa na mawazo, kuangalia ni jinsi gani naweza kuwa na mawazo chanya zaidi kuhusu maisha. Lakini wenzangu, wewe uko satisfied. So inamaanisha mmoja anakuwa alafu mwingine anabaki pale. Je, ni miaka mingapi itapita ambapo mtaendelea kuwa na ustaarabu kwa pamoja?
Ustawi wa pamoja.
Ni miaka mingapi inaweza kupita ili muendelee kuwa na ustawi wa pamoja? Because wewe ukiona labda wewe unapanda na mimi nimebaki hapa. Yani wewe uwezo wako wa kutambua matatizo na kuyatatua unaanza kupanda. Mimi nabaki hapa hapa. Siku nenda siku rudi nimebaki hapa hapa. Itafika sehemu ambao tutachokana. Maanake mimi nitakuwa naanza kuona unaniburuza. Wewe utaanza kuniona kwamba ninakurudisha nyuma. Hatuko pamoja. Kitu ni muhimu ni kufanya nini, au kitu muhimu cha kuzingatia ni nini? Tunapoingia kwenye mahusiano ni muhimu kuwa na mazungumzo ya ndoto zetu. Ndoto zangu ni nini? Na sio kuwa na mazungumzo tu, kuhakikisha kwamba mwenzako kweli anaelewa. Maana sometimes unajua tukiwa kwenye mazungumzo, unajua yale ma feeling ya mapenzi yamekudamshi, mwenzako anakuambia kitu fulani, unamwambia yes baby, ndio. Anakuambia kitu akilini kwako unafikiria hapana, lakini kwa sababu unamuona, una picha fulani yake, unafikiria uko hauwezi kuwa hiko. Umeona? Akianza kubadilika unaanza kuangalia, he, kumbe ulikuwa uko serious. Umenisoma. So kitu muhimu ni kuanzia mwanzo kuhakikisha kwamba tunajenga misingi ya haya mazungumzo. Sometimes haya mazungumzo yanakuwaga very uncomfortable. Yanakuwaga hayana raha kabisa. Kwamba leo unavyoniona unaniona hivi, lakini ndani ya miaka 10 nataka kufika hapa. Mtu ambao niko naye nahitaji anipe support ya aina hii. Sometimes unaweza usiwe unafahamu ni support ya aina gani unahitaji, lakini umuhimu wa kuwa na haya mazungumzo ni kwamba yule mwenzako kama ni mtu ambaye atakusupport kwenye hiyo ndoto yako, ukimwambia ndoto yako moja kwa moja ataanza kufikiria nitamsupport vipi mwenzangu ili afikie pale. Na kitu kingine muhimu sana ambacho lazima tukizingatie, tukija kwenye mahusiano ni watu wawili tofauti. Sawa? Kila mtu kuna uwezekano ana ndoto yake. Pale tukiwa na uhusiano ambao ina support ndoto ya mmoja tu na ndoto ya mwingine inabaki chini, inamaanisha bado tunapanua nini? Yani basically hatuhusiani. Ndo pale tunaishia kuwa na nyumba ambayo ina watu wawili, mnashare kitanda, mnashare chumba, mnashare nyumba, mnaitana mme na mke, mnaitana honey, baby, lakini huku ndani ule uhusiano haupo tena. Ushamtema. Umemtema. Umemtema kabisa. Ukitoka nje, ukikutana na mtu ambao ukimwambia ndoto zako anazinasa, anakwambia wow, he, kwa nini usifanye 1 2 3? Kwa nini usifanye 2 3 4? He, moja kwa moja utaanza kumuona, huyu mtu ananijali, mtu ananielewa, yule kule nyumbani hanielewi. Mmeshatengeneza separation pale. Hata kama bado mnakaa kwenye nyumba moja, tayari mna separation ya kimawazo, mna separation ya kiroho, mna separation hapa. Ni vitu gani ambavyo tunaweza kufanya kuhakikisha kwamba mahusiano yetu yanakuwa kwa pamoja, kutuelekeza kwenye pale ndoto zetu zinapotaka kutupeleka? Moja, kuanzia mwanzo zungumzie, jenga misingi ya mawasiliano kuhusu ndoto zenu. Pili, kila wiki weka misingi ya kufanya hayo mazungumzo yaendelee. Sio kwamba tumezungumza miaka 3 iliyopita ndio hatujazungumza leo. Hapana, ndoto hubadilika, ndoto hukua. Sisi binadamu tunavyobadilika, mawazo yetu yanavyopanuka, fikra zetu zinavyopanuka, na ndoto zetu nazo zinapata misuli. Leo kesho unakuwa ndoto yako pia, yani ni kama imeanza chekechea, ndoto yako imefika vidudu, imepiga shule ya msingi, imepiga sekondari. Lazima haya mazungumzo yawe yanaendelea. Kila leo Lazima mazungumzo yanaendelea. Then hakikisha kwamba mnatenga muda, tengeni muda wa kukaa na kuuliza mwenzako, ndugu yangu, ile ndoto yako iko wapi? Mawazo yako pale yako wapi? Je, mimi nitawezaje kukusapoti hapa? Mara nyingine mwenzako au mwenzangu anaweza asiweze kuwa na maneno ya kuniuliza jinsi gani. Yani sometimes tunakuwaga na ile uoga wa kumwambia mwenzako kwamba nahitaji unisapoti hivi, sio? Sometimes inakubidi wewe ndo muulize yeye, nikusapoti vipi? What support do you need from me? Ni vitu gani ambavyo unahitaji nifanye ambavyo vinaweza kukupeleka pale? Mahusiano yanaweza yakawa ngao, yanaweza yakawa nguzo kubwa ya kutufikisha kwenye ndoto zetu. Na pili, yanaweza kuwa kipingamizi kikubwa kuliko yote kwenye kufikisha maendeleo, kwenye kutufikisha kwenye malengo ya ndoto zetu. Kwa sababu tunauoga, tunaogopa kuwa wenyewe. Je, nikifanikiwa na yule mwingine mwenzangu asipopenda ataniacha? So ni afadhali nisifanikiwe, nitabaki hapo hapa. Lakini miaka nenda miaka rudi, nitaanza kumchukia, nitaanza kujichukia mwenyewe. Nikiona wenzangu wanafanikia, nitaanza kuwachukia wenyewe. Kitu kikubwa nilikuwa naongea na kwa kizungu wanaita psychiatrist, psychologist, na kulikuwa kuna marriage counselor nilikuwa nazungumza naye, akawa ananiambia sababu kubwa ya depression, sio kama depression mnaielewa, msongamano wa mawazo, depression, ni watu kwenye mahusiano ambapo ni mahusiano pale watu hawaelewani tena, pale watu mmoja ameenda hivi kimawazo, mwingine ameenda hivi, hawako hivi tena, lakini lazima waishi kwenye nyumba moja. Ni vitu gani ambavyo unaweza kufanya sasa hivi kwenye mahusiano yako, kama uko kwenye mahusiano, kama haupo kwenye mahusiano sasa hivi ambayo yatakuja mbeleni? Ni vitu gani ambavyo unaweza kujiwekea? Ni maswali gani ambayo unaweza kujiwekea lazima uyaulize? Au kama hauulizwi umwambie akuulize. Ni vitu gani ambavyo lazima uviweke kuhakikisha kwamba mahusiano yako ambayo utaingia au ambayo tayari upo yanaweza kutengeneza misingi ya nyie wote wawili kufikia ndoto zenu? Je, labda niulize swali moja, nikuulize swali moja. Labda vitu vingi nilivyovisema unaweza ukaviona havina msingi, ni vya kipuuzi. Tueleze, ni vitu gani labda ambavyo nimevisema ambao unadhani kwamba havina manufaa au havijajikita kwenye uhalisia wa Utanzania, au pia labda vimepitwa na wakati, au unaweza kusema ni vitu vya huko nje, right? Lakini tuambie, tungependa kuzungumza because hiki kipindi sana sana ni mazungumzo. Ningependa kujifunza kutoka kwako pia. Vitu ninavyoviongelea hapa ni vitu ambavyo nimejifunza kwa wengi wale wanaonizunguka, pia nimejifunza kwa walimu wengi, pia nimejifunza kwa wale wengi ambao ninazungumza nao. Mimi ni mama wa watoto wawili, nimekuwa kwenye mahusiano, nimeona juu na chini ya mahusiano yanavyoweza mmoja kumfikisha mtu kwenye malengo yake, na pia kumfanya agote pale alipo, na pia kumfanya arudi nyuma. Nimeviona hivi vitu. Labda wewe pia unaweza kusema kwamba ndio, ninakubaliana na wewe, hivi vitu nimeviona. Labda una mifano hai ambao ungependa kushare na sisi. Tafadhali comment, tuambie ni vitu gani unavyovifikiria. Labda una maswali mengine ambayo labda sasa hivi sijayauliza, lakini una maswali ambayo yamekujia haraka haraka. Yadondoshe pale chini, tuzungumze. Sisi kuzungumza, mawasiliano yetu ndio yale ambayo yanaweza kutufanya tutatue changamoto zinazoletwa na maswali yanayotusonga mawazo. Tunavyoweza kujibu haya maswali kwa pamoja, ndo pale tunavyoanza kufunga. Ni kama tunafagia barabara ya ndoto zetu, sio? Tunaifagia, tunaideki. Lakini inaanza kwenye nini? Inaanza kwenye mawasiliano. Tuzungumze jamii. Jamii, tuzungumze. Tuwe na mazungumzo ambayo labda yanaweza kaa uncomfortable, hatuyapendi, lakini mi hupenda kuyaita kwa kizungu brave conversations. Ni yale mazungumzo ambayo yanatuhitaji Tukue. Yaani tujipe ruhusa ya kuwa na haya mazungumzo. Sio kama umenielewa. Ningependa kusikia kutoka kwako. Asante sana kwa kujiunga nasi siku ya leo. Labda kama kuna swali unaweza kuniuliza.
Mimi nishukuru sana kwa yote na kwa maelezo yote na teknolojia iliyotumika, lakini jambo ambalo najaribu kutafakari ni kwamba sisi kama vijana mara nyingi tunaipa kipaumbele mahusiano kuliko ndoto zetu.
Oh yeah.
Yani one of the thing ambayo tunaiweka mbele, yani mahusiano kwetu ni muhimu kuliko ndoto. What do you have to say about this, especially for the youth?
Unasema kitu ambacho sio swali lako ni
Yani the society, majority of us tunaweka mapenzi, tunayapa nguvu nyingi kuliko ndoto zetu.
Yaani sana sana vijana huyapa mapenzi nguvu nyingi kuliko ndoto.
Yeah.
Na ni kwa nini? Ukiangalia taarifa zinazotuzunguka ni mapenzi. Ukiwa mdogo, vitabu unavyovisoma ni habari za mapenzi. Ukiangalia katuni tunazoziangalia ni mapenzi. Ukiangalia nyimbo tunazoziangalia kwenye TV ni mapenzi. Ukiangalia nyimbo tunazosikiliza kwenye redio ni mapenzi. Kila kitu ni mapenzi. Kama wewe umekuwa kwenye jamii na dunia yetu ndio ilivyo sasa hivi, kila kitu kinahusiana na mapenzi. Kitu cha kwanza utachokuwa unakifikiria ni nini? Ni mapenzi. Right? Labda nirudi kwenye topic ile ya kwanza tuliyozungumzia. Kama unaweza labda rudi kwenye video ya kwanza tulikuwa tunaongelea kujitambua ili kufikia ndoto zako. Kitu ambacho tulisema kwenye ile episode, kwenye kile kipindi, ni mara nyingine inaweza ikakubidi ubadilishe zile taarifa zinazokuzunguka. Ukianza kubadilisha zile taarifa zinazokuzunguka, hata vile vitu ambavyo unaviona ni muhimu navyo vitabadilika. Kila kitu kinarudi hapa na kinarudi hapa. Ni kitu gani umeweka moyoni mwako na kwenye mawazo yako? Labda niingie sana sana kwenye swali lako baada ya kusema hivyo. Je, tunamsaidia vipi au ninasema nini kwa yule anayeona mapenzi ni muhimu zaidi ya ndoto? Ni kweli jamii yetu ukifika umri fulani unaulizwa kwa nini haujaolewa, unaolewa lini? Mbona hauna boyfriend? Mbona hauna mume? Yaani kila kitu kuna umri fulani ukifika hivi vitu unategemea kama unataka kuwa raia mwema ni lazima uwe umevitiki. Hamna mtu atakuuliza ukifikia umri fulani kwa nini haujafikia ndoto yako? Hivi ndoto yako ni nini? Kwa nini haujaiandika? Kwa nini haujaanza kuifanyia kazi? La, hautaulizwa hayo maswali. Utaulizwa kwa nini haujaolewa? Kwa nini hauna nini? Kuna maswali utayoulizwa. Kila kitu kinarudi kwenye thamani ambayo wewe unakipa kile kitu. Kila kitu kinaanza na kuamka. Kwa kizungu wanasema priorities. Ili swali haliwezi kujibiwa na mstari mmoja au na paragraph moja. Ili swali jibu lake litakuwa tofauti sana kwa kila binadamu. Kwa kila mtu anaangalia wewe, jibu lako linaweza kuwa tofauti sana kwako. Na labda nikilitwist swali kidogo, ni jinsi gani tunavyoweza kumsaidia mtu kuweka ndoto zake kama kipaumbele. Kwa sababu ukiweka ndoto yako kama kipaumbele, yale mahusiano yanakuwa sio kama yanapigana na ndoto yako. Hapana, la hasha. Yanakuwa ni kitu ambacho ni msingi mwingine ambao unaweza kukufikisha kwenye ndoto zako. Hazipigani, haziko kwenye ulingo mmoja. Ni kama nguzo. Mahusiano yanakuwa kama nguzo. So taarifa, mahusiano, ujuzi, umeona, walimu, vyote vinakuwa kama nguzo kwenye ndoto yako. Sio kwamba vinakaa kwenye ulingo tena. Havitakiwi kukaa kwenye ulingo mmoja. Wewe umekuja hapa duniani kufanya kitu. Wewe una sababu ya kuwa hapa. Hiyo sababu yako haiwezi kupigana na mahusiano. Lakini kutambua ni jinsi gani unavyoweza kuelekea kwenye hiyo sababu ya wewe, uwepo wako wewe kuwa hapa, ni wewe kutambua hivi vitu ni nguzo tu. Mahusiano ni nguzo. So hakikisha unajizungusha na mahusiano ambayo yanaweza kuwa ngome sahihi kukufikisha wewe unapotakiwa kuenda. Ndo hapo kama bado hauko kwenye mahusiano, hiyo pia inaweza kukusaidia kuchagua Ni nani hasa atayeweza kunisaidia kufikisha ndoto zangu, na pia ni nani mimi nikisikia kuhusu ndoto yake ninapata mchecheto wa kutaka kumsaidia yeye kufikia ndoto yake. Then choices na au maamuzi utakayofanya yatajikita zaidi kwenye maendeleo ya ndoto zenu zaidi ya kusema kwamba ndoto na mahusiano yako kwenye ulingo mmoja. Hata siku moja hayapo kwenye ulingo mmoja.
Hivi ni kwa namna gani ambavyo kwa mfano kwenye jamii zetu tukizungumzia wale ambao wanachaguliwa wenza wapenzi au wa kuwa nao kwenye maisha. Let's say kuna hizi jamii labda kwa mfano kama za Wahindi, wao wanajua wao asili yao wakishafikisha umri fulani ni kuoa. Yaani wazee, ndoto ya mtu inakuja baadaye sana, si ndio? Ni kwa namna gani mtu ambaye anakuwa kwenye mazingira hayo anaweza akapambana kwamba kujaribu kutafuta namna, let's say kwamba ni binti ambaye amekuwa kwenye mazingira hayo na amejikuta yuko njia panda, na wakati mwingine hata haoni ni kwa namna gani ataweza kukwepa situation kama hiyo ya kuchaguliwa.
Battery.
Ni kwa namna gani tunaweza tukamsaidia huyu mtu ambaye amekuwa kwenye mazingira ya kuamini kwamba ndoa ndio kila kitu, kutambua nafasi ya mawazo yake binafsi?
Oh, nataka nishike shati. Hilo swali sio rahisi la kujibu. Sio rahisi kujibu kabisa. Kwa sababu gani? Hapo tunapambana na imani za jamii. Hiyo watu wanakuambia ni mila na utamaduni. Sio?
Yeah.
Sikiliza. Kila kitu maishani ni maamuzi. Hilo swali siwezi kulijibu kwa mstari mmoja hivi. Labda nijibu kwa kusema hivi. Sometimes, mara nyingine, pale utakapofikia wakati wa wewe au pale utakapojiruhusu kutambua ndoto yako au kutambua sababu yako ya kuwepo hapa. Navyosema hapa namaanisha duniani. Maana kila mtu ana sababu yake. Kila mtu ana ndoto, kila mtu ana kitu ambacho, yani kila mtu, wewe kama wewe ni fursa. Pale unapoanza kujitambua kwamba wewe ni fursa kwa ajili ya dunia. Ukishaanza kujitambua, kuna vitu viwili ambavyo vinaweza kutokea tukianza kuongelea ili swala la mahusiano. Unaweza, kama uko kwenye mahusiano tayari, unaweza ukagundua kwamba yule ambaye uliye naye haendani na malengo yako, haendani na ndoto zako. Je, kama ukitambua hivi unafanya nini? Sisemi kwamba achana naye. Nachosema kwamba hakikisha unapanga mikakati na unatengeneza mbinu za kujenga misingi ya kuwasiliana na yule mtu ili aanze kutambua wewe unataka kwenda wapi. Vitu viwili vinaweza vikatokea. Baada ya muda, inaweza hii sio mazungumzo ya siku moja. Unaona? Anaweza akakuelewa. Pili, anaweza asikuelewe kabisa. Akakwambia kwamba kama unataka kufanya hivyo mimi na wewe basi. Swali la kujiuliza wewe kama wewe, na hili jibu litakuwa tofauti sana kwa watu tofauti. Swali la kujiuliza wewe kama wewe ni akiniambia kwamba kama ninafuata nyendo hii mimi na yeye basi, je, hilo ni jibu ambalo mimi nitaweza kuishi nalo au la? Kama hilo ni jibu ambalo wewe utaweza kuishi nalo, kusema kwamba ninachukua ndoto yangu ninaitupa kwenye jalala, sitaiangalia tena kwa sababu nataka nibaki hapo, basi endelea. Kama wewe hauwezi kuishi na hili jibu, basi inabidi upange mikakati ya kuhakikisha kwamba mazingira yako yanaweza yakasupport ndoto yako. Aidha kuendelea kuwasiliana na mwenzako au dash. Nitakuachia ujibu wewe mwenyewe. Usiseme kwamba nimekwambia Khalila kaniambia ni sijasema. Nimesema kwamba hilo jibu wewe itabidi ukae ulitafakari wewe kama wewe. Ni muhimu sana kulitafakari hilo jibu. Lakini maamuzi yoyote ambayo wewe utayaamua kwa ajili ya maisha yako, yaache yatoke hapa.
Ukishayatengeneza hayo maamuzi, ukishayafanya, basi amua kuishi nayo. Amua kuishi nayo.
Ni kwa namna gani, kwa mfano tukizungumzia mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa au mdada ambaye ameingia kwenye mahusiano, si ndio? Let's say ule uhusiano wa kuchaguliwa, alafu imefika stage unataka kwenda, umegundua, yani imetokea kwamba let's say umechaguliwa, umeingia kwenye ndoa kama ilivyo jamii zetu za Kiafrika, imefika stage umegundua kwamba mimi I can do this, lakini at the same times una uoga. Kwanza una uoga wa kule unakokwenda, kule ambako umegundua kwamba kipaji chako kiko kule, unataka kukifanya ili ukifikie. Una uoga wa kuchukua hatua ya kufika hapo, lakini pia unahofia kwamba ukienda, yani you are not so sure. Unajua kuna ile situation mwanamke anakuwa kwenye,
That's a very big question.
Afu
We'll have to unpack it.
yeah,
kwa kuongezea pia hapo, mimi na mfano halisi.
kwa unahofia nikichukua huku na lose ndoa, nikiluzi ndoa na kili hii.
Why lose ndoa? You only lose ndoa when the ndoa refuse, when the ndoa wants to lose you.
Na mfano halisi wa kuna rafiki yangu ambaye alikuwa amepata degree, akamuoa mwanamke wa form 4. Baada ya kumuoa yule mwanamke alikuwa anafuga kuku, anafuga pale nyumbani. Sasa as the time goes on, yule mwanamke nafikiri ndio kujitambua, akatokea chance anatakiwa akachukue diploma. Yule mwanaume akamkatalia, yani ni rafiki yangu, akamwambia, akawa ananihadisia kwamba ilibidi amkatalie yule mwanamke, akamwambia ningemhitaji mwanamke mwenye diploma, ningeenda kumuoa mwanamke mwenye diploma. Once unapoenda kujiongeza, unachukua diploma, na mimi nitaka mwanamke wa form 4, tayari umeondoka kwenye vigezo vyangu, tayari unaondoka hapa nyumbani. Kwa yule mwanamke, kwa hiyo position ikabidi aogope, atulie. Na ukicheki nyumbani akija kuambia kwamba nataka nikasome, hawatakuelewa.
Hawatakuelewa.
Sasa ni utamaduni wetu pia. Sasa hapo unafanyaje?
Tunamsaidiaje mtu wa design hiyo?
Nadhani, sikiliza, maamuzi hayo hauwezi kumsaidia mtu kuyafanya. Hayo ni maamuzi ya kipekee. Huyo mtu lazima afanye yeye mwenyewe kama yeye. Kwa sababu hayo maamuzi lazima huyo mtu ayaishi. Maanake ni rahisi kumwambia mtu fanya hivi kama wewe hauishi maisha yake. Lakini kitu ambacho mimi nachoweza kusema ni yeye kama yeye, especially huyo rafiki yako. Kitu ambacho ni lazima yeye, kwanza labda niseme nirudi nyuma. Huyo rafiki yako ambaye alimwambia mwenzake kwamba ninataka msichana wa form 4, basically anaona mwenzake anataka kujiendeleza.
Mm.
Mwenzako akijitaka kujiendeleza, ndio pale turudi kwenye lazima ongeleeni ndoto zenu. Mimi nataka kwenda kule. Maana yake mtu kashakuona hapa, nimekuona form 4, nimekuelewa hapa.
Mm.
Kesho unaniambia unataka kujiendeleza. Sijakusoma, sijaoa mtu aina hii. Hakuniambia, hawakuzungumza hayo mazungumzo. Hawakuwa nayo kwamba nataka kuwa 1 2 3. Hawakuwa nayo. Umeniona hapa, umenipenda hivi. Yule mwanaume moja kwa moja au mwenzako unamwambia kwamba nataka kujiendeleza, namaanisha kwamba tulikuwa hapa au ulikuwa chini yangu hapa. Alafu ghafla unataka kupanda hivi. Inakuwaje? Haiwezekani. Lazima nikuhakikishie kwamba uko hapa. Ni ubinadamu. Inamaanisha pia kwamba huyo rafiki yako kuna vitu na kuna mabano ndani yake ambayo inabidi ayafanyie kazi. Maanake hizo ni changamoto za fikra ambazo zinamdidimiza. Hakikisha kwamba mwenzako anaweza akakutia moyo na kukunyanyua hapa, hapa na kiroho. Kwamba ukizungumza na mwenzako unajua kabisa kwamba huyu mtu ananisapoti 100%. Umenisoma? Hayo ndo mahusiano ambayo yanaweza kuwa nguzo kwa kukusaidia kufikisha ndoto zako pale ambapo wewe ungependa yafikie. Maswali nimeyauliza, tafadhali tuzungumze. Hakikisha haujaacha kuangalia hii video bila kucomment. Tuambie unafikiria nini? Je, una maswali gani? Je, ungependa tuzungumzie nini kuhusiana na mahusiano? Asante kwa kutazama kipindi. Kutoka mimi kuja kwako, be legendary.